Oh yes, oh, mambo ni aje mfuataji wa Top Level TZ. Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ, chama la wana, na mimi Ngovi Zidon, mnyama mkali. Sasa leo nakuja na issue ambayo inamhusu mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Vanny Boy amekuwa mwanamuziki wa kwanza kuweka historia katika ngoma ambayo ameimba ya Singeli ambayo amemshirikisha Dulla Makabila, MISSBUZA. Imekuwa ni nyimbo ya kwanza kabisa ya mziki wa Singeli kuwa namba 1 on trending ndani ya siku moja. Video ambayo imetoka jana tu, leo iko namba 1 on trending. Ni wakati ambao Vanny Boy ameonyesha kitu cha tofauti kutokana na ngoma ambayo ameifanya, ni tofauti na mziki ambao umezoeleka kufanya kila siku, lakini Rayvanny amefanya ngoma ya Singeli la imeonekana kupokelewa vizuri kwelikweli. MISSBUZA iko namba 1 on trending, lakini ukumbuke mziki wa Singeli wapo watu ambao wameufanya kitambo sana, hawajawahi kukaa namba 1. Wamefanya wakina Manifongo na mahiti mengi, wakina Sholo Mwamba, hiti nyingi, Dulla Makabila, lakini walishindwa kukaa kwenye trending. Lakini Rayvanny leo ameweza kuweka historia kuwa nyimbo ya kwanza kabisa ya Singeli kuwa namba 1 on trending, MISSBUZA, na nyimbo yake mpaka sasa hivi ina viewers 640,000, ni akimbilia 700,000 ndani ya siku moja. Imekuwa ni wakati mzuri sana kwake. Lakini pia ukiachana na video ambayo Vanny Boy ya MISSBUZA kufanya vizuri sana na kuwa kwenye trending, ni kwamba hata audio ambayo ya MISSBUZA yenyewe ni audio ambayo imefanya vizuri kweli kweli. Ni audio ambayo ina siku 3 tu, lakini mpaka sasa hivi ina viewers 495,000. Nadhani mpaka kesho itakuwa ishafika 500,000. Imekuwa ni wakati ambao Vanny Boy kwenye YouTube kama ana enjoy sana hivi, kwa sababu kila mzugo ambao atakuwa anauachia unagonga M, unagonga M, na watu wanaiona MISSBUZA hiyo inaenda kwenye milioni 1. Sasa ukumbuke pia kuna nyimbo ambazo zimetoka za singeli za wasanii wakubwa tu, lakini imekuwa ni ngumu sana kupata viewers milioni 1, au imekuwa ni kwa shida sana. Wanapata lakini ni kwa shida sana. Konde Boy Jeshi. Lakini Konde Boy Jeshi naye ni mwanamuziki ambaye alifanya nyimbo ya singeli ambayo ilikuwa ikiitwa Haujanikomoa. Ni nyimbo ambayo ilistruggle sana kupata viewers milioni 1. Yaani ilichukua muda mrefu sana mpaka kufikia viewers milioni 1. Lakini kwa Rayvanny kama hii imekuwa ni jambo jepesi kwa upande wake, kwa sababu inaonekana kama mashabiki wameipokea MISSBUZA vizuri zaidi kutokana na one day ina sasa hivi na viewers 700,000 600,000 inaendea 700,000. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kwake, labda watu wamemuelewa vizuri zaidi Vanny Boy na mziki wa tofauti ambao wamekuja nao. Lakini ndani yake pia chengine ambacho labda unaweza kusema labda watu wamechukulia attention kubwa sana katika ngoma ya Rayvanny ni kwamba ndani alikuwepo Dulla Makabila. Kama watu wanavyojua kuwa Dulla Makabila ni mmoja kati ya waimbaji singeli wazuri sana, labda watu walitazama kwa sababu kukuwa na mtu ambaye anaimba vizuri kabisa mziki wa singeli. Lakini ukiachana na nyimbo ya Rayvanny na nyimbo ya Harmonize, pia kuna mwanamuziki kama Lavalava na Meja Kunta nao pia walifanya mziki wa singeli, nyimbo ya singeli ambayo ilikuwa nyimbo kubwa sana nayo pia na ilifanya vizuri sana. Lakini hii ya Vanny Boy inaonekana kama ndio imekuwa moto zaidi kwa sababu imechukua muda mchache sana na mpaka kukaa namba 1 on trending. Kumbuka nyimbo ya Meja Kunta na Lavalava haijakaa kwenye trending kutokana na Simba naye alitoa zigo lake. Kama unavyojua Diamond Platnumz anapoachia nyimbo kukaa trending, wewe umetoa nyimbo yako nyuma ukaa hapo, inakuwa ni issue nzito sana. Lakini Vanny Boy ameonyesha kuwa yeye amekuja na kitu cha tofauti, na MISSBUZA ndio hivyo tena imekaa namba 1 on trending, na audio ndio hivyo watu wanaisikiliza mpaka sasa hivi na viewers 495,000. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Vanny Boy. Lakini Vanny Boy kuna ujumbe ambao ameuandika baada ya kukaa kwenye namba 1 on trending. Vanny Boy kuna ujumbe ameuandika, ameandika kuwa historia ni vizuri kutunzwa. Huu ndio wimbo wa singeli pekee toka mziki uanze uliopata viewers wengi ndani ya siku moja. Lakini huu ndio wimbo pekee wa singeli wenye viewers wengi kwenye audio huko YouTube. Bila nyie hili lisingewezekana. Keep supporting your blood. Chui.
Amemalizia kwa kusema hivyo. Sasa watu wengi sana naweza watakuwa na vitu vingi sana vya kusema kutokana na huu moto ambao Rayvanny amekuja nao, kwa sababu sasa hivi anaonekana anaachia ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma. Juzi katoka na Corona, Corona ishagonga viewers milioni 1. Leo amekuja na Miss Buza, ndo hiyo ngoma linapogoma huko. Sasa hii ni Top Level TZ. My name is Ngove the Don. Thank you.